Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, leo tunakamilia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 36. Tuliona vipi ilitokea ya ghazwati Uhud na vipi sababu wanishindwa Waislamu kwa sababu wale Rumat hawajasikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukaona vipi ghazwati Hamra al-Asad. Na leo tunamalizia na tunakamilisha ilitokea subhanallah, vitu vya ajabu sana ilitokea bain ghazwati ya Uhud na ghazwati al-Khandaq. Kabla tujaingia ghazwati al-Khandaq ilitokea mambo mengi sana. Baada ya mwezi mmoja Waislamu walivyoshindwa katika Uhud, habari ikaisambaa yote katika Waarabu kama Almadina Munawara, na Waislamu sasa wako katika hofu na tunaweza kwenda kuitawala Almadina Munawara. Angalia ni vipi, manake hii jeshi inishindwa na ina waadui wengi katika Waarabu. Kwa hiyo kila mtu kawa katika zile kabila za Kiarabu wanatamaa kwenda kuitawala Almadina Munawara. Mtu wa kwanza akafikiria kuitawala Almadina Munawara kabilati Bani Asad. Hawa kabila Bani Asad, subhanallah, walifikiria kama kitu chepesi sana kwenda wakaitawala Madina Munawara. Mkubwa wao anaitwa Tulaiha min Bani Tulaiha ibn Khuwailid al-Asdi. Huyu mkubwa wao baadaye yani atajidai kama yeye ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani yeye nabii, lakini Sayyidina Khalid bin Walid atamshinda katika time ya khilafa ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Baadaye yeye atarudi na taslimu na ataenda katika maaraka al-Qadisiyya. Stori yake refu. Almuhim, sisi tunayo sasa hivi. Sasa hivi yeye akafikiria kama ataweza kwenda kuitawala Al-Madina Munawwara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishamfikia habari, maanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo majasus wanamletea habari. Fa akajua kama huyu Tulaiha anataka kuja kuitawala Al-Madina Munawwara. Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla Tulaiha hajaja kaweka jeshi, na hii jeshi likuwa mkubwa wa jeshi Sayyidina Abi Salama, na wako masahaba 150, lakini yeye hajakuwa katika ile jeshi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaitwa saria. Nilikwambia nikiitwa saria yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayuko, ikiitwa ghazwa yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko. Fakaenda Sayyidina Abi Salama ila kabila Bani al-Asad, wakafika kabla wao hawajatoka. Taban walishtuka wakakimbia wote katika kabila. Sayyidina Abi Salama akaweza kuchukua ghanaim zote, akachukua mangamia, akachukua mbuzi, akachukua kila kitu pale, akarudi na zile ghanaim al-Madina al-Munawwara. Waislamu wakafurahi sana kwa sababu wanishinda katika hii maaraka na wakafurahi sana. Lakini subhanallah, Sayyidina Abi Salama alikuwa katika Uhud kaumia sana, na alikuwa kidonda chake kinaanza kupona, fa akatoka na yeye ndio mkubwa wa maaraka ila Bani Asad, akaumia kule, kile kidonda kikafunguka. Subhanallah, alivyorudi Madina akafariki kwa sababu ya ile kidonda. Subhanallah. Fa Sayyidina Abi Salama kafariki. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atamuoa mke wake Ummu Salama radhiyallahu anha, atakuwa Ummu almu'minin radhiyallahu anhum, na watoto wake watakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawakafil. Hii kisha ikatokea nini? Kuna kabila zinaitwa qabail Hudhail. Huyo qabail Hudhail zilikuwa karibu sana na Madina Munawwara, na alikuwa mkubwa wao anaitwa Khalid ibn Sufyan al-Hudhli. Akaanza yeye kuweka majeshi na kuita watu kila pahali waje kwa sababu waitawale Madina Munawwara. Rasul sallallahu alaihi wasallam kapata habari. Subhanallah, kabla wao hawaja Toka Almadina Almunawara, hawajatoka katika kabila zao. Rasul saa sallam kamtuma mmoja sahabi shujaa sana na alikuwa na akili sana, anaitwa Abdullah ibn Unais, mtu mmoja fakat, akamwambia nenda amue Khalid al-Hudhli, yule mkubwa wa kabila. Subhanallah, akatoka Sayyidina Abdullah ibn Unais akafika paka kabila ya Hudhail na akampata Khalid al-Hudhli na akamuua. Subhanallah. Na akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamletea habari nzuri kama kaweza kumuua Khalid ibn Sufyan al-Hudhli. Rasul sallallahu alaihi wasallam kafurahi sana kwa sababu ilikuwa jeshi kubwa sana itakuja itatawala Madina Munawara. Alivyokufa huyu Khalid ibn Sufyan al-Hudhli, ikawa hamna lile jeshi, wakaogopa. Fa subhanallah, vipi mtu mmoja mara nyingine anaweza kuwasaidia yani mji mzima. Subhanallah, kwa sababu tusizungumzie basi mambo ya vita fakat katika hii time, nitazungumzia pia mambo mengine ya maisha katika time ile ilivyotokea katika Madina Munawara na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilitokea inno katika mwaka ule wa tatu baada ya ghazwati Uhud, ilitokea inno Sayyidina Amr ibn al-As radhiyallahu anhu alikuwa bado hajaslim na alikuwa yuko Makka al-Mukarrama, yeye anafanya biashara, akataka kushuka kwenda al-Habasha kwenda kufanya biashara zake, na taban anajua yeye kama Najashi. Najashi nilikwambia ni mfalme wa al-Habasha, alikuwa kaslimu, lakini islamu yake alikuwa hamna mtu anajua kwa islamu yake, ilikuwa ndani ya moyo wake na anafanya mambo yake, lakini Waislamu wale wako Habasha walikuwa wanajua kama yeye kaslimu, lakini hamna mtu anataja. Fa Sayyidina Amr akachukua ngozi, manake ngozi alikuwa anapenda sana Najashi, alikuwa anapenda biashara za ngozi na vitu vyovyote hivi nifanyiwa katika ngozi. Fa Sayyidina Amr akachukua zawadi kwa Najashi. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Amr ibn al-As kashafika al-Habasha, lakini sio Muislamu hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upande wa pili kamleta mmoja sahabi anaitwa Amr ibn Umayya ad-Dumri, akamwambia nenda al-Habasha. Kwa nini? Kwa sababu ampose Sayyida Ummu Habiba. Ummu Habiba huyu alikuwa mtoto wa Abi Sufyan, jina lake Ramla binti Abi Sufyan. Abu Sufyan alikuwa taban mkubwa wa Makka na mkubwa wa adui katika ile time ya Waislamu na Muslimin. Lakini subhanallah, mtoto wake Ummu Habiba alislimu na mme wake akaslimu. Mme wake anaitwa Abdullah ibn Jahsh. Wakahama wote wawili wakahajir ila al-Habasha. Subhanallah, alipofika al-Habasha mme wake wanasema kama kafa. Hii riwaya moja, lakini riwaya ya pili wanasema yeye alipofika al-Habasha akapendezewa na Ukristo, akaingia katika Ukristo, akawa anakunywa pombe, akajaribu naye Sayyida Ummu Habiba hajaweza, akakataa, wakaachana. Wanasema katika riwaya ino yeye akafa na yeye Mkristo. Akabaki Ummu Habiba peke yake Muislamu muhajira, bala mume bala mtu yoyote katika al-Habasha. Fa Mtume hasa sallam alivyojua stori yake, kwa sababu ya pahali pake na makana yake na fadhili yake na usharifu wake, na vipi yeye kahajir na vipi yeye kaslimu katika wale watu, na akataka kumkrimu, ndo akataka kumposa. Fa akampeleka Amr ibn Umayya ad-Dumri wakil wake kwa sababu ampose. Sayyida Ummu Habiba kafurahi sana kwa hii posa na akakubali ala tul kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hii time nilikwambia ni nani yuko al-Habasha? Amr ibn al-As. Amr ibn al-As kamuona Amr ibn Umayya al-Dhumri, mmoja katika mashujaa Waislamu na anayo stori nyingi kuhusu jihad. Fa Sayyidina Amr akataka kumchukua Amr ibn Umayya al-Dhumri amteke amchukue Makka. Fakafanya nini? Akaenda kwa Najashi, akampa zawadi, akampa zile ngozi na zile vitu vinifanywa katika ngozi, mazawadi yani ghali sana, na akamwambia mimi natamaa unipe Amr ibn Umayya ad-Dumri.
Najashi akahamaki kama nini, akamwambia unaniuliza nikupe rasul wa mtu anakuja, rasul yani kama ambassador. Zamani walikuwa wanasema rasul wa mtu anamjia Namusi al-Akbar. Namusi al-Akbar yani anamjia Jibril alayhi salam kama alivyokuwa anamjia Musa alayhi salam. Vipi wewe unataka nikupe nikusalimishe mtu ambassador wa mtume wa nabii kama alikuwa anashuka kwake Jibril alayhi salam kama anavyoshuka Musa, kama alivyokuwa anashuka Jibril anashuka kwa Musa. Fa Sayyidina Amr ibn al-As kashangaa, akamwambia Muhammad kwenu kama Musa? Fa Najashi akamjibu akamwambia aiwa, Muhammad nabii kama Musa nabii. Akaanza Najashi kumfahamisha Amr ibn al-As nini maana nabii, nini maana rasul, nini maana Jibril alayhi salam, nini maana al-Islam. Subhanallah, akaanza kumfahamisha kwa utaratibu mpaka Sayyidina Amr ibn al-As ikaingia imani na nuru katika moyo wake katika hii time. Na wanasema innu yeye kaslimu kwa mkono ya Najashi. Subhanallah, vipi huyu Mwarabu anaishi Makka na Nabii saa sallam yeye kutoka Makka, lakini subhanallah vipi hajaweza kusilimu kwa mkono Mtume Muhammad saa sallam, kasilimu katika nchi tofauti ya nchi yake na kwa mtu tofauti na kabila yake. Lakini subhanallah, iman kila mtu anayo funguo katika imani. Imani kila mtu anayo, subhanallah, vipi inavyoingia katika moyo biyadillah subhanahu wa ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Baadaye Saidina Amr atarudi Makka, kisha atatoka muhajiran ila Madina Munawwara, taslimu kabla fathi Makka, na tutakuja kuona. Tumrudie Ummu Habiba. Ummu Habiba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomposa na kaweka yeye pia wakil katika familia yake, anaitwa Khalid ibn Said ibn al-As, wakil wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam taban wakil wake Amr ad-Dumri. Na yule alifunga ndoa ya harusi alikuwa An-Najashi al-Muslim, yeye ndo kafunga hii aqd ya zawaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Ummi Habiba, na akafanya khutba zawaj, na ikatolewa mahari 4000 dirham. 4000 dirham yani 4000 fedha. Na akaweka walima chakula Najashi, subhanallah. Na hivi ndio story alivyoolewa Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan radhiyallahu anha. Katika ile ile mwaka wa tatu katika hijra, bain Uhud na Al-Khandaq, pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuoa Sayyida Zainab bintu Jahsh. Sayyida Zainab bintu Jahsh anakuwa mtoto wa shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mme wake nani? Mme wake Zaid ibn Haritha. Alikuwa Zaid, mnamkumbuka, abd kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha babake akaja akamtafuta, akalivomkuta akasema mimi nitamnunua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema hivi tumshauru Zaid. Wakamshauru Zaid. Zaid akataka kubaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya babake Zaid na Zaid mwenyewe akatoka akawaambia watu kama Zaid mtoto wangu, kama adapt. Fa akawa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Kisha ikashuka alayat kama kukataza kuadab. Fikra الإسلام haikatai ukafili yatim, la bilaks, ukikafili yatim wewe unakuwa wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi janna, lakini inakataza kuadab. Adab manake tabani, tabani manake umpe jina, umpe kabila, umpe nasab, hii ndo haram. Lakini umlee umweke kama mtoto wako, bilaks hii fadhil kubwa. Na pia haram kitu kingine inno akiwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume, yani ile asiwe kashf mahram, hii yote inaingia. Fa Sayyidina Zaid alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad, lakini baadaye akarudishwa jina lake ikawa Zaid ibn al-Haritha pale Allah subhanahu wa ta'ala alivyotoa kama haram kuwapa jina. Fa ikaja amri pia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno amwozeshe Zaid kwa Sayyida Zainab. Sayyida Zainab taban sharifa na ana nasab kubwa, katika Makka al-Mukarrama, familia yake famili kubwa. Na Sayyidina Zaid alikuwa abd lakini kataharrar. Fa akamwoa Sayyidina Zaid, akamwoa Sayyida Zainab, wakaishi. Lakini subhanallah, Sayyida Zainab hajampenda Zaid, ikawa daiman mashakil, daiman mashakil, na daiman wanaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapatanisha, anawarudisha pamoja, lakini hamna Sayyida Zainab. Subhanallah, angalieni vipi mapenzi tofauti, mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye haja kaingia hii harusi kwa sababu taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini moyo wake hajampenda Zaid. Ndio hivi daima kuna mashakil, na mushkila ilikuwa daima kwa Zainab, sio kwa Zaid. Subhanallah. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa daima anawarudisha, anawapatanisha. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahisi kama Allah subhanahu wa ta'ala anataka Zaid amwache kwa sababu yeye atamuoa Zainab. Falikuwa Mtume sasa anaona haya sana, vipi mimi nitamuoa mwanamke mtoto wangu alikuwa kamuoa. Kweli sio mtoto wake, lakini yeye kamlea, yani pahali ya mtoto wake. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki Zaid amwache Zainab. Lakini subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma na qadar. Sayyidina Zaid hajaweza kutahammal Sayyida Zainab na hajamsubiria na akamwacha, akampa talaq. Nataka kusimama hapa. Sayyidina Zaid katika wakubwa wa udhama walmuslimin na katika watu watatu walislimu, yani na alim min ulama almuslimin na shujaa min shujaat almuslimin. Na yeye alikuwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuweka katika jeshi, anaenda na katika vita badala yake. Fa yeye yani adhama ya Sayyidina Zaid mkubwa sana, sahabi mkubwa sana, na pia alikuwa anaitwa hubbi Rasulillah, penzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Zaid. Na alikuwa yani makani ya mtoto Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kama yeye mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turudie Sayyida Zainab pia bintu Jahsh alikuwa ummi almu'minin, alikuwa mtoto wa shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye katika watu wa kwanza alikuwa kaslimu na katika taqiya mu'mina radiyallahu anha. Lakini subhanallah, huyu taqi na huyu taqi na huyu mu'min na huyu mu'min na huyu ana yani pahali pakubwa sana katika Islam, na huyu mwanamke pia na pahali pakubwa katika Islam. Lakini subhanallah, mambo ya harusi na zawaj na kuoana inatakiwa mapenzi katika moyo, na haijatokea, hawajapatana, ndio hivi kawa kuachana. Mara nyingine yani watu wote wazuri, huyu mwanamume mzuri na mwanamke mzuri, lakini subhanallah, nasib na rizq. Almuhim, Sayyidina Zaid alivyomwacha ikaja amr kwa Allah subhanahu wa ta'ala innu Rasul sallallahu alayhi wasallam amuoe Sayyida Zainab, kwa sababu kuonesha kama kuadapt batil haifai, na Zaid sio mtoto wake yule alimzaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema duuhum liabaihim, lakini na mke wake anakuwa akimwacha anakuwa halal kwako. Fa ilikuwa hii amr Allah subhanahu wa ta'ala atakuonesha, fa ndio ikawa hii sababu inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuoe Sayyida Zainab bintu Jahsh. Na subhanallah, walivyoana ilikuwa hamna aqd. Kwa nini hamna aqd? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kawaozesha fi min sab'i samawat. Allah subhanahu wa ta'ala hata inno Sayyida Zainab radhiyallahu anha alikuwa daima anafanya ufahari kwa wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falikuwa anawaambia nyinyi baba zenu na kaka zenu ndo kawaozesheni, na yani mniolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa katika ardhi, na mimi Allah subhanahu wa ta'ala ndo yeye kaniozesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aqdi yangu ilikuwa juu fi samaa. Subhanallah. Fa Sayyida Zainab kaishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa furaha na saada, na alikuwa yeye katika ummahati almu'minin wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapenda, na kafariki mwaka 26 Hijria katika khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimsalia na akazikwa fil Baqi' radhiyallahu anhu. Unataka kujua kuhusu mambo ya adapt fil Islam? Rudia katika surati al-Ahzab mwanzoni na story ya Sayyida Zainab radhiyallahu anhu na Sayyidina Zaid ibn Haritha. Utaikuta pia katika Surat al-Ahzab. Rudia katika al-Quran, katika tafsiri ya Quran, na kwa sababu utadabbari al-Quran Karim na uifahamu Surat al-Ahzab. Alan tunaingia katika mwaka wa 4 lilhijra, ikatokea kitu kikubwa sana na kibaya na musiba kubwa sana kwa Islamu na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaitwa musiba ya Bi'r Mauna, fajaat Bi'r Mauna. Stori yake, yuko mmoja anaitwa Amir ibn Malik. Huyu alikuwa mkubwa wa kabila Bani Amir, na alikuwa laqab yake Malaib al-Asinna, na alikuwa pia anaitwa Bi Abi al-Bara. Almuhimu, huyu Amir ibn Malik kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi Madina Munawwara, kataka kujua al-Islam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamzungumzia kuhusu al-Islam na akamfahamisha, akapendezewa, lakini hajaslim, na pia hajaikataa, ni mwingia lakini hajaslim. Akamwambia ya Muhammad, mimi napendezewa na Islam, lakini nakuomba walete watu wafanye da'wa katika kabila ya Bani Malik, ya Bani Amir. Wakislimu Bani Amir na mimi nitaslimu na kabila yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi alikuwa na wasiwasi, akamwambia lakini ben Madina Munawwara na kabila yako mbali sana, na kuna makabail mingi wanaochukia, inachukia Islam, na mimi nawaogopea watu wangu wauawe. Fa huyu Amir ibn Malik akasema mimi nitaenda katika kabila kabila moja moja, nitasema kama hawa wako mimi ndo ninawakinga watu wako, kwa hiyo usiwaogopee. Na kweli alivyorudi Amir ibn Malik, kabila kabila njiani akawa anawaambia hivi, watu wa Muhammad wakija mimi ndo nawakinga, hamna mtu anawagusa, hamna mtu anauawa, mpaka akafika katika kabila yake. Na huku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapeleka wana masahaba 40 katika watu masha Allah, yani wakubwa wakubwa wa sahaba. Mkubwa wao alikuwa Al-Mundhir ibn Amr, na pia alikuwa yuko ndani yao Haram ibn Malhan na Amir ibn Fuhaira. Mnamkumbuka Amir ibn Fuhaira alivyokuwa anamsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr katika al-Hijra, na Al-Harith ibn Samma, na pia Amr ibn Asma ibn Salt. Subhanallah, na wakubwa wakubwa sahaba hawa, na walikuwa wote wanahifadhi al-Quran al-Karim. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hamna kupigana wala nini, nyinyi mnaenda kwa sababu ya da'wa, kuwafundisha watu al-Islam na kuwaingiza watu al-Islam. Na kweli walienda na mbuzi zao na ngamia zao, na wao wanaenda wanakunywa katika zile ngamia zao na mbuzi zao, na walikuwa wakistopu kabila yoyote wanapeleka barua katika ile kabila. Njiani ilikuwa ziko kabail tatu zinachukia Islam. Kabila inaitwa Dhakwan, Naasi na Ral. Hizi kabila tatu masahaba hawa wakafika katika kabila, alikuwa mkubwa wao mmoja mbaya khabithi mkubwa anaitwa Amir ibn Tufail. Huyu Amir ibn Tufail alikuwa mtoto wa ndugu yake Amir ibn Malik, yule mulaib al-Asinna na Abu al-Bara. Subhanallah, hawa masahaba wakaenda wakampeleka sahabi anaitwa Haram ibn Malhan radhiyallahu anhu. Haram ibn Malhan kaenda katika Amir ibn Tufail kupeleka barua na kuwaita katika Islam. Subhanallah, kafika Sayyidina Haram ibn Malhan kwa Amir ibn Tufail, huyu khabithi, huyu aduu Waislamu na Muslim. Alivyoingia tu Haram ibn Malhan na nayo barua alivyompa, hata hajaiona hata hajaisoma, akaichana ile barua. Subhanallah, juu yake akafanya yule alikuwa yuko anayo mmoja katika wale watu wanamlinda, akamwambia, alikuwa nayo mkuki, akamwambia mpige kwa mkuki. Subhanallah, na yule akampiga Sayyidina Haram ibn Malhan mkuki, ukaingia mkuki katika tumbo wa Sayyidina Haram ibn Malhan, ukatoka katika mgongo wake. Lakini ajabu, Sayyidina Haram ibn Malhan akatabassam, akafurahi, akacheka huku akasema neno fustu wa rabbil Kaaba, fustu wa rabbil Kaaba, yani nashinda wa rabbil Kaaba, na pia kama yeye kashinda.
Subhanallah, wakashangaa vipi mtu niingia mkuki tumboni kwake ukatoka katika mgongo, na juu yake kafurahi na kacheka akasema fustu wa rabbil Kaaba. Hawajui maana shahada, hawajui maana nini alislam. Subhanallah, akafa Sayyidina Haram ibn Malhan hivi. Juu yake huyo Amir ibn Tufail, so basi kamua Sayyidina Haram ibn Malhan, la, akaenda na makabail, kawachukua watu Dhakwan na Asiya na Ra'li, hizi kabail tatu, akaenda na maskini masahaba wale walikuwa wanisimama na mbuzi zao na ngamia zao, katika kisima kinaitwa Mauna, hichi kisima wakawakuta wakawaua wote, subhanallah, ila wawili. Mmoja wao alivyoona vipi wenzake waniuawa, akasema mimi sifi ila pahali alivyokufa mkubwa wetu Al-Mundhir ibn Amr. Akaenda akapigana nao akauawa. Akabaki mmoja. Nani huyu mkabaki? Amr ibn Umayya ad-Dumri. Amr ibn Umayya ad-Dumri, subhanallah, akatekwa akachukuliwa. Lakini huyu Amir ibn Tufail, huyu adui, alikuwa mamake katoa nadhiri, kama mtu akitekwa katika kabila ya Bani Dhumra atamtoa. Kwa hiyo akachukuliwa huyu Amr ibn Umayya ad-Dumri, ikabidi lazima wa muache, yani mmoja fakat katika watu 40 wale waliuawa kaachiwa kwa sababu ya nadhiri ya mamake Amir ibn Tufail. Sayyidina Amr ibn Umayya ad-Dumri akarudi, anaenda al-Madina Munawwara. Subhanallah, njiani akakuta makafiri wawili akawaua. Na subhanallah, alikuwa hajajua kama hawa makafiri wawili wanitoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanayo ahadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inno hamna mtu anawagusa, lakini yeye alikuwa hajui kwa sababu alikuwa katekwa kule. Ikafika almuhim habari kwa Malaib al-Asinna Amir ibn Malik, yule alisema kama hawa watakuja watu wa Muhammad wako chini yangu. Akahamaki kahamaki kama nini, akasema vipi wanauawa watu wako, mimi na walinda, mimi wako chini yangu, na nani anawaua? Mtoto wa kakake Amir ibn Tufail. Akaenda kwa huyo Amir ibn Tufail akachukua mkuki, lakini hauja ukampiga mkono wake, bega lake, na watu wakamshika kwa sababu asimuue mtoto wa ndugu yake. Lakini huyu Amir ibn Malik kahamaki kama nini, akawa na dhiki. Angalieni vipi Waarabu wakitoa ahadi na wakisema kama mtu mimi ndo namlinda na mimi yuko chini yangu, aibu kubwa kama mtu awaguse au wanwa. Almuhim, baada wiki kwa dhiki na hami na ghami akafa huyu Amir ibn Malik Malaib al-Asinna. Nani akawa mkubwa wa kabila? Amir ibn Tufail, huyu mujrim na huyu adui. Ikafika habari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafika habari kama masahaba 39 waniuawa, yani wote subhanallah, ila mmoja. Kalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana sana kalia. Vipi yani hawa wani maskini ya Mungu hawajaenda la kupigana wala nini, wanaenda kuwafundisha watu, wanaenda kuwaita watu katika Islam, vipi wawawe wote kwa dakika moja? Na baada mwezi kuuawa katika Uhud masahaba 70, sasa wanauawa masahaba 39, wengi sana yani. Na wote wanahifadhi Qur'an Karim, na wote maulama, na wote maambassador kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akabaki analia mwezi mzima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku anafanya qunut katika salati al-fajr, anawapiza na wanaombea kabila tatu hizo zilisababisha kufa hawa masahaba, ili hiya kabila Dhakwan wa Asiya wa Ra'i, na mkubwa wao Amir ibn Tufail. Subhanallah. Tumrudie Sayyidina Amr ibn Umayya ad-Dumri. Nilikwambia ni Amr ibn Umayya ad-Dumri wanimwacha yeye, ndo katika wale 40 wanimwacha yeye fakat. Akarudi njiani katika Madina Munawwara, anataka kurudi, akakutana na makafiri wawili, nikakwambieni, akawaua. Na yeye alikuwa hajui kama hawa wana ahdi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema nyinyi chini yangu, chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo anawakinga, lakini walikuwa makafiri. Lakini yeye alikuwa hajui kama hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawapa hii ahd. Kwa hiyo tunayo Amir ibn Tufail yule adui kaua Waislamu 40 na khiana na ghadir, na Amr ibn Umayya ad-Dumri huyu Muislamu sahabi, rafiki zake walikufa kule, lakini yeye kaachiliwa, Njiani akaua wa makafiri wawili. Alikuwa yeye hajui kama hawa wanayo ahd, lakini yeye alikuwa anajiogopea nafsi yake. Fa alipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipomfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafahamu, akataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kama sisi tunikosa, akamwambia wale makabail kama sisi tunikosa na huyu mtu wangu kawaua hawa wawili kwenu kwa khata, kwa yani makosa, na sisi tutalipa dia, tutalipa fidia ile ya wale wawili. Sababu hii kulipa hii fidia itatokea mushkila kubwa maa alyahud na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutajua wiki inakuja insha Allah. Msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad salatan takunu lana shifaan min kulli da. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad salatan takunu lana dukhran min kulli bala. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad salatan takunu lana tahqiqan likulli raja. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad salatan takunu lana qubulan likulli dua. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.